Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari. Kuna vitu viwili, kuna kukumbuka na kutafakari. Okay. Wangapi wana majeraha ndani ya miili yao ama kovu? Haya, ili kovu unapolitazama unakumbuka nini?
Kipigo.
Okay, unakumbuka. Sasa ukikumbuka unatafakari, unatafakari nini? Kinakuzuia nini usipige hatua? Sio kama kuna mtu anaelewa. Eh? Nini nataka kusema hapa? Nifuatilie vizuri.
Amen.
Unakuta kuna kitu ambacho kimekukwamisha wewe, sawa? Na kwa sababu kimekukwamisha, unataka na mwingine akwame kupitia hicho kitu. Nini nataka, namaanisha nini? Namaanisha kwamba namna ambavyo unafikiria sio namna ambavyo yule anafikiria.
Amen.
Kuna mtu hajaelewa. Kuna mtu hajaelewa. Namaanisha kwamba hapo ulipo kinachokujichelewesha ni wewe mwenyewe. Yaani pengine utakuta ndoa yako ina matatizo ni wewe mwenyewe. Unaweza kusema mtumishi, kwa sababu haijakukuta. Wako watu watakwambia, wewe mwenyewe umeoa juzi tu. Sawa, nimeoa juzi. Lakini
Yesu.
sasa kama wewe ni kukumbuka vitu vilivyopita, mara chumvi, jana umezidisha chumvi na juzi chapati zenyewe ukichoma za pembe Afrika. Yaani kila siku hakuna jambo zuri unaloona, unakumbuka tu mabaya. Yaani huwezi kupiga hatua ya kwenda mbele. Yaani umekwama pale pale katika vile vitu ambavyo unavitazama. Yaani unaangalia tu makosa kila siku. Mchunguze bata kama chakula. Wangapi wanakula bata?
Amen.
Sasa mbona mchunguzi? Lakini supu yake inakuwaje? Basi ili uweze kuona utamu wa kwenda mbele, kubali kuacha vile vitu na usiyakumbuke wala usiwaze wala usitafakari, bali mruhusu Bwana mwezi huu wa 9 aanze upya na wewe ili uweze kupiga hatua ya kusonga mbele.
Amen.
Sema amen kama kuna mtu anaelewa.
Amen.
Biblia inasema tazama nitatenda jambo jipya, maana yake halikuwepo. Na ili uweze kuona kitu kipya kinatokea, lazima ukubali kukaa kwenye laini.
Amen.
Na utakapokubali kukaa kwenye laini ndipo kile kitu kinakuja. Sema amen kama unaelewa.
Amen.
Na kile kitu kitakapokuja lazima tena ukubali kukamata na kukumbatia na kuendelea nacho. Na ndio maana kuna watu wengi tunatumia nguvu ya kutafuta vitu lakini hatuna nguvu ya kuvitunza. Washa moto.
Kazia hapo hapo.
Yaani utashangaa kama ni binti anakuambia Bwana, nipe wa kufanana naye.
Wow.
Yaani nikimuona mchungaji fulani anapopiga sala na mke wake, yaani na mimi natamani, yaani natamani nivae hicho kiatu. Kama ni kijana nakwambia, yani nikimpata tena anavyoimba. Na hapa nilikuwa naona wengine tunaimba hapa tunarukaruka, wengine walikuwa naona kabisa. Usishangae ushambana na namba ya simu. Imekuja. Haleluya, haleluya.
Una kazi mbovu, una kazi mbovu.
Washa moto. Mabinti, Bwana asifiwe. Unataka kufanana naye? Hebu angalia, anza kuchunguza. Kila Jumapili anatoa sadaka, atoe sadaka. Kwenye maombi anaomba au anazunguka? Fungu la 10 anatoa, atoe. Sasa kama hata atoe fungu la 10 alafu unasema kufanana naye, utakula mawe. Mimi nakwambia
Sema wapone.
Sasa nasema mimi nataka yule ambaye akitembea shi. Sawa.
Sema wapone.
Itakuwa hivi, lakini lazima uangalie. Turudi kwenye point. Maana naona mko mshaanza kusinzia. Ninapozungumza kwa habari ya usiyakumbuke mambo ya kwanza, tazama atatenda jambo jipya. Na kama Mungu aweze kutenda jambo jipya katika maisha yako, anachotaka kwako ni ule utayari wa kukubaliana na mazingira. Haijalishi mazingira ulionayo, lakini kinachotakiwa utembee kama yule mama wa Sarepta. Mazingira ya mama wa Sarepta yalikuwa yanamtazamisha ya kwamba unga unaisha na anakusanya kuni ngapi? Mazingira yanamuonyesha kwamba haiwezekani. Lakini ukija Mwambie kuna jambo jipya hapa, lazima litokee. Na yule mama alipokubali kukaa kwenye line, oh, kuna jambo jipya kikatokea. Nami niko hapa usiku wa leo, utakapokubali kukaa kwenye line na kusahau mambo yaliyokuumiza, mambo yaliyokukatisha tamaa, mambo yaliyokurudisha nyuma. Yamkini kuna watu umewabeba na ndani ya moyo wako umejaza. Achilia leo, alafu uanze upya.
Amen.
Na utakapokubali kuanza upya utashangaa. Yaani hata muonekano, unajua kuna vijana ukitazama utazani ni wazee. Ni mawazo. Nini nataka nikwambie? Turudi darasani. Nini nataka kukwambia? Ninapokuambia usiyakumbuke mambo ya kwanza, ngoja nikupe mfano. Wana wa Israeli kipindi wanatoka Misri, wamelia, wameteswa kwa utumwa. Wakalia, na walipolia Mungu akamuinua mtu ambaye anaitwa Musa. Na Musa akasimama kwenye laini akawatoa. Wakavuka tena kwa kishindo, hawakuacha hata kwato. Biblia inasema walipokutana na jangwa, wamekosa maji, wanakumbuka Misri tena. Akili za kuambiwa changanya.
Za kwako.
Aya, mwambie jirani yako usiwe na akili mgando.
Usiwe na akili. Sasa mgando buda. Usigandishe kamera.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wana wa Israeli walipotolewa kwa kishindo, tena wakamtukuza Bwana. Ukisoma ile Kutoka sura ya 15, walipomtukuza Bwana sura ya 16, wanaanza kunung'unika, tutapata wapi nyama? Heri Musa, si ungetuacha tu kule wapi? Unajua kuna watu wameokoka lakini bado wanafikiria mambo ya kule. Yanakuchelewesha.
Chelewesha.
Anza upya leo.
Amen.
Wangapi wanataka kuanza upya leo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Angalia akili za mwanadamu ndio uzijue akili zetu zilivyo. Wale watu walipotoka, walipokutana tu na changamoto, wakaangalia kabisa hapa hatuendi mbele. Kinachotakiwa urudi wapi? Ngoja nikupe mfano. Watu ambao wameokolewa, alafu Bwana anatembea pamoja nao, alafu wanapokutana na kisiki, nini kinatokea? Ngoja nikupe mfano. Mnakumbuka wana wa Israeli Mungu ndiye aliwatoa, si ndio? Walipokutana na changamoto wanashindwa kumwambia Bwana husika na hilo jambo, wanaanza kulia, si ndio? Ngoja nikwambie. Naomba mtu mmoja aje. Bwana asifiwe sana. Amekuja, si ndio? Nimemtoa kwenye kiti. Haya, nenda. Kaenda wapi? Kaenda wapi? Nimemtoa Misri. Nimemleta. Sio kama kuna mtu anaelewa. Nataka uelewe jambo hapo, utakapoelewa, yani hata kuomba kwako kutabadilika. Yaani utaanza kuona kitu kipya kinatokea. Nimemtoa Misri, si ndio? Nimemleta, njoo. Njoo, njoo, njoo. Haya, tutembee twende. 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 Sio kama unaelewa. Twende, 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 twende. Twende. Haya. Unaona kitu hapo? Alipokutana na kisiki,
Alishindwa kuendelea.
sio kama unaelewa. Manake waliposhindwa kuendelea, akili zao zikawatuma masufuria ya Misri.
Vitunguu saumu
Sio kama unaelewa.
na matikiti maji.
Yaani unajua sometimes kuna kitu kinaweza, ni kweli akili za mwanadamu zinachoka, lakini ifike wakati tuwe tunajifanyia tathmini. Ndio maana Mungu anasema tumia akili ili usitegemee nini? Tunaenda pamoja. Haleluya. Nimemtoa, nimetembea naye. Yaani nataka ujifunze kitu hapa leo. Si ndio? Haya, amekutana na changamoto. Labda ni mjomba wake kamlapua makofi. Sawa? Amemlapua makofi na ndio pengine anaishi kwake. Tunaenda sawa? Anaishi kwa mjomba, alafu mjomba au shangazi hataki kuwasha TV. Maana akikaa kwenye kochi anambia unamaliza kochi. Waliokutana na hiyo habari, tupungiane.
Unamaliza umeme, unamaliza umeme.
Mara unamaliza umeme. Tunaenda pamoja. Amekaa, kuna vitu unajua sometimes. Na ngoja nikupe mfano. Mimi nilipomaliza form 4, nilikaa nyumbani ikaonekana kama vile mzigo. Tunaenda pamoja. Ukikaa nyumbani, yani unakaa tu alafu ujiongeze ongeze, utaonekana mzigo. Sio kama unaelewa.
Naanza
Alafu unaanza kusema oh, baba hanipendi, mama hanipendi, oh, sijui wananichukuliaje. Kwa sababu akili zako hujataka zifanye kazi na uone kitu kipya baada ya hapa nini kinatokea. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Turudi kwenye point. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa?
Amen.
Okay. Angalia kitu kilichotokea. Walipotoka wakakumbuka masufuria, alafu wakasahau kwamba walitumikishwa kujenga zile nyumba kwa majani.
kwa nyasi.
Hivi sio kama unaelewa. Lakini anasema Musa, turudishe wapi?
Sisi.
Tumekumbuka masufuria na vitunguu saumu.
Na matikiti juu.
Vitunguu saumu venyewe tunakula tukisikiaga nini? Siku enzi za corona zilitafutwa kweli kweli. Na tangawizi na malimao. Tukajipiga na shuka kabisa tukajifukiza. Si ndio? Sasa angalia. Wakakumbuka lakini wamesahau ule utumwa. Lakini wameshindwa kuona wema wa Bwana mahali walipokuwa na mkono wa Bwana mahali walipokuwa. Ule mkono wa kwanza ulipomnyanyua na kutembea pamoja nao, hata kama utakutana na kisiki. Biblia inasema ingawa kwa jinsi ya nje zinaonekana kama tumechakaa, tumechoka, lakini roho zetu kila siku zinahuishwa. Maana kila siku lazima uone kitu kipya katika ulimwengu wa ndani ya roho yako, anza kuona vitu vinahuisha. Yaani kisikusumbua watu wanakusema nini. Oh, nataka nikwambie aliyekula sato hapa na aliyekula dagaa mchele tuna tofauti gani?
Wote sawa.
Hakuna.
Sio kama unaelewa. Sasa kwa nini uanze kufikiria kula sato wakati mazingira yaruhusu?
Kula mchicha.
Yaani haya ndio maana Bwana akaweka tumbo akaficha. Tukianza kuchunguzana hapa.
Umeoga?
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nini nataka nikwambie? Safari yako bado haijafika. Na tunatakiwa tupige hatua. Mpango wa Mungu kuwatoa wana wa Israeli Misri si kufia jangwani. Ni kufikisha wapi? Kuna safari tunaendelea nayo. Ni kweli kuna michongoma tutakutana nayo. Ni kweli kuna watu tutakutana nao. Na ndio maana anasema katika ile Ezekiel sura ya 2 mstari wa 6 kwamba unakaa katikati ya watu kama nini? Nge. Usiogope maneno yao. Na njia mojawapo adui anayotumia ni kuachilia hofu ndani yako. Na ukishapepesuka tayari umeenda na maji.
Umepigwa tayari.
Kwa lazima ukubali kusimama kama nanga. Yaani kitu cha ajabu eti lile lote lakini inashikwa na kananga. Iki kadogo tu afu nashangaa meli inatulia. Kwa nini? Kwa sababu yamkini unajiona ni mdogo, lakini Bwana anakuita shujaa. Inuka. Kwa nini? Kwa sababu safari yako si ya kwako peke yako, kuna watu wako nyuma wanakutegemea. Na kama kuna watu wanakutegemea, huwezi ukafika mahali ambapo unatakiwa kufika kama utabaki hapo ulipo na kuanza kukumbuka vitu ambavyo vimekukwamisha mwaka jana, vitu ambavyo vimekukwamisha mwaka juzi, vitu ambavyo vimekuacha miaka mitatu iliyopita, bado unatembea nayo, kwa sababu ndani ya moyo wako hakuna nafasi hata wa uwepo wa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo. Kwa nini ulinde moyo? Kwa sababu ndiko kunakotoka chemchemi ya nini? Chemchemi ya uzima. Na kama moyo wako ukiwa safi, kila siku utakuwa ni jambo jipya tu, lazima litaonekana ndani yako. Na ili uweze kuona jambo jipya, lazima ukubali kuanza upya na Bwana. Na utakapokubali kuanza upya, yamkini kuna mipango ulikuwa umejiwekea tangu Januari mpaka mwezi wa 9, yao yametimia, lakini ghafla kama taa ikazima, oh, hujajua nini kinaendelea. Nataka kukuambia usiku wa leo, Bwana anawasha taa mahali ambapo ulikuwa umekwama. Oh, utaanza kuona njia na utaanza kupiga hatua na jambo jipya litatokea. Na ili jambo jipya litokee ndani yako, lazima ukubali ile taa utakapowasha usifiche, iweke juu ionekane.
Yes.
Washa moto.
Sema nani mtu wa kwanza?
Amen.
Sema nani mtu wa pili?
Amen.
Okay, twende taratibu. Angalia kuna kitu hapa. Anasema tazama mkato, nitatenda neno jipya.
Jipya.
Full stop. Tazama. Manake tazama, manake anataka uangalie kwa makini. Yaani mazingira uliopo yatazame kwa upya. Alafu ujue kinachonikwamisha mimi ni nini.
Kinachonisababisha nisipige hatua ni nini? Kinachonishikilia nisiweze kusonga mbele ni nini? Katika wokovu wangu, katika utumishi wangu, ni nini kinachonikwamisha? Je, pengine ninafanya biashara, kinachonikwamisha nisiweze kuona faida ni nini? Je, customer care yangu iko vizuri?
Kazi hapa. Hapa.
Unashangaa, customer care unashangaa. Nilienda siku moja kwa mama ntilie moja. Nilipofika kwa mama ntilie, nikaagiza chakula.
Wapo hapa.
Okay. Kumbe ana rekodi. Nilipoagiza chakula, kwanza the way yule mama alivyokuwa, yani mazingira tu, ghafla roho ikachafuka. Kwanza akaanza kujivuta vuta. Alafu vyombo anavyoosha maji yale yale anakunguta hivi. Unajua kukutana naye?
Hiyo mche.
Unajua kukutana naye?
Hapo.
Alafu tegemea utaanza kuona jambo jipya linatokea, kupiga hatua.
Itakuwa historia.
Alafu nasema wameniroga. Sio kama unaelewa. Mazingira. Tujihoji wenyewe. Unafikiri kwa nini tumeshindwa kupiga hatua? Nini ambacho kimetukwamisha? Kila mmoja anajua. Na kama unajua leo hii, katika maombi ya leo, katika mkesha wa leo, hata kama una sifu, sifu sawa, lakini angalia ni nini ambacho kimenikwamisha katika hiyo sifa.
Yes.
Na ndio maana Paulo na Sila gerezani,
Yes.
Biblia inasema walipoanza kumuomba Bwana, wakaomba wakaomba, maombi yao yakawa ni ya kunung'unika, kwamba sasa Bwana, kwanza kazi yenyewe ni ya kwako. Laiti ingekuwa ni kazi yangu mimi mwenyewe ningefanyaje? Yaani nimeenda kushuhudia, alafu nimekemea pepo umetoka. Bwana umetukuzwa wewe, alafu mimi nimekamatwa, nimepigwa. Pengine alizira na kuzira kama ilivyokuwa kwa Yeremia alipokamatwa na kuhani Pashuri. Ukisoma ile Yeremia sura ya 19 ukija sura ya 20, alipopigwa akazira, alipozira akasema tena sitamtaja. Lakini Biblia inasema neno lako ni kama limefungwa kwenye mifupa yangu, linawaka kama moto.
Yes.
Unajua kukutana watu kitu kidogo mtu anazira, anasusa.
Anasusa.
Wapo. Tunaosusaga.
Wasusaji wengi.
Kwa nini wapo wengi? Sina tuko wengi.
Tuko wengi.
Yaani kitu kidogo unafanyaje?
Nasusa.
Unasusa. Sio kama unaelewa.
Ndio. Susaji.
Aya, nikumbushe nimeishia wapi?
Tazama sasa.
Watoto wa mwisho.
Tazama, si ndio?
Amen.
Tazama nitatenda jambo jipya. Anaposema tazama, maana yake anataka uangalie kwa mara ya pili. Okay, ngoja nikupe mfano. Unakumbuka katika bustani ya Eden kulikuwa kuna mti wa ujuzi wa mema? Si lilikuwepo? Hawa na Adam si walikuwa wanaliona? Lakini shetani alipopeleka taarifa akatazama mara ya pili. Ndipo akasema wao wafaa kwa nini?
Kwa chakula, kwa maarifa.
Kwani mara ya kwanza walikuwa hawaoni kama inafaa? Lakini walitazama. Kwa hiyo Mungu anasema tazama, maana anataka ulipo utazame, alafu utazame tena na uangalie ni nini ambacho kimesimama kama ukuta ambacho kinasababisha jambo jipya lisifanyeje? Lisitokee. Anasema tazama, nitatenda jambo jipya. Maana anataka uangalie, na utakapoangalia uone kitu kinatokea. Na ndio maana Biblia inasema na Ibrahim alipoiona ahadi ya Bwana hakusita kwa kufanyeje? Kwa kutokuamini, bali alifanyeje? Alitiwa nguvu. Tazama, aliona. Si mara moja wala si mara mbili, aliona. Maanake alitazama akasema hapa ni kweli. Yaani ni kweli Bwana amenitoa Uri wa Wakaldayo. Ni kweli ni miaka 70 ameniita. Ni kweli mpaka sasa nina 99. Lakini kuna jambo jipya litatokea. Oh, na ndio maana alipokubali kukaa kwenye line, ilipofika saa ya jambo jipya kutokea, mimi nataka nikwambie majira yanapokuja, haijalishi hata kama watakaa vibarazani, wataenda njia panda, wataenda makaburini, Lakini itakapofika saa ya jambo jipya kutolewa, oh, mimi nataka nikwambie lazima kitatokea. Na ndio maana mama mjamzito ikishafika miezi 9, oh, hata kama wakizuia lazima jambo jipya litokee. Na niko hapa usiku wa leo kukwambia ya kwamba usiyakumbuke mambo ya kwanza, usiyatafakari mambo yaliyokukwamisha, bali tazama kwa upya ya kwamba bado inawezekana, ya kwamba bado kuna kuinuka tena. Na ndio maana Biblia inasema, oh, kuna matumaini ya mtu unapokatwa, ya kwamba kuna kufanyaje inaponusa harufu ya nini?
Chipuka tena. Imani.
Anapozungumza kwa habari ya harufu ya maji, anazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Maanake Roho Mtakatifu atakapokuwa ndani yako na utakapomruhusu aweze kutembea na wewe, oh, utashangaa hata vile vitu ambavyo ulikuwa huvioni unaanza kuviona.
Amina.
Fursa zinaanza kuonekana tena.
Yes.
Na ili uweze kuonekana na jambo jipya litokee, lazima ukubali kutazama mara ya pili.
Amen.
Itatokea. Sema amen kama unaelewa.
Amen.
Tuendelee mstari unaokuja. Endelea.
Anasema sasa litachipuka, litachipuka.
Anasema nini?
Sasa litachipuka.
Kesho eh?
Sasa,
Sasa.
Juzi.
Now.
sasa,
Kesho kutwa.
Now.
sasa,
Eh?
Now, now.
sasa.
Ni past continuous au ni past present au ni past participle?
Now, now. Now, now. Now, now.
Present continuous tense.
Eh?
Present continuous.
Haya. Haya. Tulienda English medium, tulipeleka kwa wazazi wetu English medium. Twende.
Hao walijua ada, ngoja tuseme tulisomea school fees. Walijua ada. Walipa school fees wasema.
Eh? Haya, tuliolipiwa ada. Wazee wameuza mashamba, wameuza ng'ombe.
Tunataka wa school fees.
Wa school fees.
Yeah.
Okay, so twende. Anaposema sasa, anazungumza nini?
Wakati uliopo.
Wakati
Uliopo.
ni wakati uliopo, hali timilifu au hali ya kuendelea?
Hali timilifu inayoendelea.
Timilifu. Sasa usiku wa leo.
Tumepata vitu viwili hapo. Acha leo niwe mwalimu wa Kiswahili.
Yes.
Anasema ni hali timilifu wakati wa kufanyaje?
Endelea.
Hali timilifu wakati unaendelea.
Wangapi wanasema yuko sahihi? Alafu tuna walimu hapa. Walimu? Hapo sasa mimi ni mwalimu wa math. Sawa. Wa physics. Haya. Tutaenda anakuambia huku mimi siko. Anasema sasa.
Ndio.
Anapozungumza sasa maana yake ni wakati
Uliopo.
timilifu au ya kuendelea?
Timilifu.
Ni timilifu.
Yeah.
Ni sahihi? Ni kweli?
Yes.
Okay. Biblia inasema imani
Kuwa na hakika.
ni.
Kuwa na hakika.
Anamaanisha anaposema imani ni, anazungumza wakati gani?
Uliopo.
Ni kuwa. Maana ni wakati uliopo, hali ya kufanyaje?
Kuendelea.
Endelea.
Okay, Bwana amekuahidi ya kwamba nitakupa. Sasa, lakini katika hali ya kufanyaje?
Kuendelea.
Sasa unapoendelea, why unakata tamaa? Unaanza kukumbuka vitu unaposema kabisa, hivi kweli itatokea? Why? Kwa nini moyo wako unapepesuka? Kipindi niko redio sawa? Yaani kuna saa Mungu wetu tumemgeuza mganga wa kienyeji. Yaani kila mtu anayekupigia simu anakuambia nisaidie. Nimekuja kwako nisaidie. Sio kama unaelewa. Ni ukimwambia kwa habari ya kuokoka akuelewe. Manake Mungu, kuna saa Mungu tunamfanya kama mganga. Na ukitaka ujue kama Mungu umemfanya mganga wa kienyeji, manake unatazama kitu, humtazami yeye mwenye vitu.
Yes.
Injili ya leo ngumu eh? Kila anayepiga simu unashangaa. Yaani hakuna cha kwamba yaani, na ndio maana unashangaa watu wengi wamekamata, wametapeliwa. Mpaka kuna mwingine, baba naomba mafuta. Unaona akili zao, yaani wameshatengeneza, yaani mtu ameshatengenezewa mazingira ya kumuona Mungu kama mganga. Na haji kwa Mungu mwenye vitu, anakuja kwa vitu vya Mungu.
Pia Mungu.
Sio kama kuna mtu anaelewa. Nini nataka nikwambie? Anasema sasa. Sasa. Okay, hivi jamani, oye wamama, Bwana asifiwe.
Hivi kipindi huko jikoni, si ndio? Manake unapika, si ni wakati uliopo? Si ndio? Ni wakati sasa, okay, unapika.
Uliopo.
Haya, mtoto analia njaa. Si ndio? Analia njaa, lakini unafanyaje? Chakula kipo?
Jikoni.
Unakitoa umpe kabla hakijaiva.
Hapana.
Sasa kwa nini wewe unataka kufanya abortion?
Unampa kikombe cha maji kwanza anapona. Kwanza kikombe cha maji anashiba kwanza.
Hivi hakuna, manake hakijaiva.
Maji kwanza. Maji.
Ngoja nikupe ushuhuda moja. Kwa mara ya kwanza, wangapi wanajua jiko lina dirisha? Wangapi wanajua jiko lina dirisha?
Tunajua.
Lina mlango, si ndio? Okay. Haya, jiko lina mlango. Kwa mara ya kwanza nimeenda mahali. Niko darasa la 4. Ndio mzee akanitengenezea mazingira, nikaenda kuishi kwa mwalimu mmoja. Na yule mwalimu alikuwa ana mtoto wa kike huyu na watoto wa kiume watatu. Na mtoto wa kike ni mdogo. Sawa? Na wale watoto wake wa kiume wote ni wakubwa. Wadogo alikuwa ni mtoto wake wa kike na mimi. Nilienda pale. Nimefika nikapelekwa nikakaa pale. Kwamba nisome, mzee wangu ananitengenezea mazingira kwa sababu nilikuwa porini nachunga ng'ombe. Sawa? Akasema shuleni kule ni mbali, mwanangu anaweza, kwa sababu akiangalia kidogo akili zimo. Ngoja nimtengenezee mazingira. Nilipopeleka kwenye ile kwa yule kwa mwalimu, nikafika sasa mwalimu, maisha ya kule kila mmoja unajibegeja. Unga uko hapa, kila kitu kipo. Hakuna mtu akukupikia. Na unakaa zao. Sasa siku nikafika siku ya kwanza, unajua mgeni anapokuja kuku zinachinjwa. Tunaanza firigisi, inakuja kidali, paja, alafu inakuja vinini?
Vipapatio.
Ukishaona vipapatio vinakuja maana yake imeisha. Si ndio? Kwa hiyo ukiendelea kukaa maana yake mpaka labda neema ije mgeni mwingine aje achinjwe mwingine alafu tuendelee. Tunaenda pamoja. Sasa nilipofika pale na mimi nikafika nikapokelewa vizuri, nikatengenezewa mazingira. Sasa wamekuja wameondoka. Nimebaki mimi na yule mtoto mdogo na mama ambaye ni mwalimu. Amani, nenda kawasha jiko upike. Nikawasha jiko. Ananiambia geuza dirisha ama mlango wa jiko uelekee upepo. Namwambia lina mlango wapi? Mimi nikiangalia mlango sioni. Sio kama unaelewa. Akanielekeza. Tena kanishika masikio hivi. Alafu nikawaza nyumbani, nikasema sasa hapa nimekuja kuteseka. Si nenda tu nyumbani. Sema kwa sababu kipindi hicho simu zilikuwa sikuwa na simu. Simu zilikuwa zimeshatoka. 2002.
Zilikuwepo.
Simu zilikuwepo, lakini zilikuwa za watu wachache.
Motorola.
Nokia zile za, sijui kama unaelewa.
Motorola.
Maana nikawaza ningekuwa na simu nimpigie baba nimwambie namna ambavyo ninateswa huko. Baba mjawahi kupiga simu nyumbani. Wananitesa, kaa ukomae. Ndio chuo hicho. Ukitoka unang'aa kama dhahabu. Angalia kitu kilichotokea. Akanifinya akaniambia hiki hapo kuanzia leo mlango wa jiko ndio hii. Aya. Ukakolea, nikaweka maji, ukachemka, mimi nikaweka dona, nikakoroga koroga, nikajua umeiva. Na maharage. Tumetenga. Tulipotenga yule mama alipogusa, hakuna chochote, akaniambia kula. Nakwambia niliupiga. Ilipofika saa 5 usiku, upako ukaja. Sio kama unaelewa. Sio kama unaelewa. Tangia siku hiyo nikaanza kutazama vizuri. Kwa nini nimepata upako huo? Sababu ni nini? Haukuiva, si ndio? Sasa Mungu anakuambia tazama nitatenda jambo. Sasa kwa nini unataka akupe kibichi? Kwa nini usikae kusubiri mpaka kitolewe? Come on somebody. Sio kama kuna mtu anaelewa. Sio kama kuna mtu anaelewa. Yaani kuna saa ile njaa inakuja kwamba nataka kuoa, nataka kuolewa. Geuza jiwe hili kwa nini?
Mkate.
Mtumishi, hivyo najua kabisa. Kuna mwingine nilisikia clip moja ya mtu mmoja ni maarufu, mwimbaji mmoja anakuambia mimi nataka mzungu.
Awe ameokoka hajaokoka, unajua nguvu ya mwanamke nitamgeuza.
Ah, yeah.
Hujawahi kusikia hiyo clip? Ipo mtandaoni.
Naiona hiyo.
Anakwambia mimi nataka mzungu. Anaulizwa, je, ameokoka? Hata kama hajaokoka mimi nitamgeuza. Shangaa utasema utamgeuza alafu
Ageuzwa.
kwa hiyo saa Bwana anakuambia sasa. Maanake ni wakati huu unaoendelea, si ndio? Kitu kinafanyika. Ushawahi kupita yadi ya magari? Kama hujawahi kufikiria kama utakuwa na gari, maanake huwezi ukafikiria. Lakini kwa wale ambao washawahi kufikiria kwamba watakuwa na gari, lazima unapopita yadi ya magari utashangaa kuna magari mengine yameshatengenezwa lakini hayana vioo. Bado yako gereji yanatengenezwa. Bado yanatengenezwa. Na ndio maana unafikiri ni kwa nini watu wanapojenga nyumba wanaweka uzio. Unahisi kwa nini? Maana yake haijakamilika, inatengenezwa. Saa inapokamilika ya kwamba ni jambo jipya linatokea, yale mabati yanafanyaje? Sasa kwa nini unataka kutoa mabati wakati bado? Sasa kama litachipuka, ameshasema litachipuka. Tia maji. Weka mbolea kama unaona anachelewa. Kama Bwana unaona anachelewa, kutia maji maana yake nini? Endelea kufikiza maombi. Tia mbolea, endelea kutafakari neno la Bwana. Anza kuona kile kitu kinatokea. Anza kuona picha. Anasema sasa nitafanyaje? Nitachipuka. So kama anasema sasa nitachipuka, maana ni saa ya kutazama na kusubiri kile kitu kinafanyaje? Kinakuja. Na kama kinakuja, wakati unasubiria, moyo wako ukoje? Katika hali ya kusubiri ichipuke, adui huwa hakai mbali. Anavizia. Na anavizia ile saa ambayo ndiyo unahitaji. Na ndio maana ukisoma ile Luka sura ya 4 anasema hali Yesu alipoona mjaribu akafanyaje?
Njaa. Kamkaini.
Hajaribiwagi mtu aliyeshiba.
Aliye na njaa.
Yaani kuna saa Biblia inasema asali sometimes inakuwa nini? Chungu, si ndio? Yaani ukishashiba hata kama pilau ikiweka hapa na Coca-Cola, itaenda kweli? Utaona? Sasa atakujaribu kwa nini? Sasa kumbuka saa, kuna siku moja nilikuwa nimefunga maombi ya tatu kavu. Alafu niko kazini. Ghafla nilipopita tu nikasikia harufu ya mahindi.
Wacha wewe.
Nikataka nifungulie mahindi.
Wacha wewe.
Maana ni saa ambayo unauhitaji. Sio kama unaelewa. Sio kama kuna mtu anaelewa. Yaani ile saa anakuambia sasa litafanyaje? Umekaa katika mkao gani?
Hakupokea.
Hakuna bibi harusi ambaye yani kabla mwezi kabla kipindi wanatengeneza wanakaa vikao vya nini? Vya harusi, shela tayari ishatengenezwa mazingira. Ni kweli eh? Nakumbuka enzi hizo. Nilikuwa na mtu mmoja nakutana naye ananiambia, "Ah, babangu, hadi umekonda." Nikamwambia, "Wewe, kwa nini nisikonde wakati unaangalia ninavyotabika?" Ile saa unasubiri ichipuke. Unakaa katika mkao gani? Na moyo wako unaona nini? Akili yako inakwambia nini? Fikra zako unaona nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinafanya kazi pamoja. Moja, macho yakitazama inaleta kwenye akili. Akili inashusha kwenye moyo. Moyo unaanza sasa kufanyaje? Ikisha chakata ndipo kitu kinafanyaje? Kuna saa ukitazama kitu, ukitazama akili inakwambia hii haiwezekani. Na unatulia. Kama unahisi na kudanganya, nenda siku moja katika kambi ya jeshi, sawa? Umeona pale imeandikwa kwamba usikojoe hapa. Alafu ukishasoma tu, hata kama akili inakuja, ile hali inataka kutoka, lakini macho yakishatazama kwamba hapa hairuhusiwi, inatokaga.
Inatoka inaisha.
Haitoki.
Na faini ukiiona pale. Na faini yake juu.
Manake macho yanatazama alafu inarudi kwenye akili. Mazingira yafanyaje?
Haya ruhusu kabisa.
Alafu na mwili
Kufa ganzi.
unakubali. Manake mwili unaongea.
Alafu kufikiria ni jeshini.
Mimi nataka kuambia kuna saa. Yaani kuna vitu inabidi ukae. Tumalizie. Rudia tena.
Anasema
Mstari wa 19.
19 anasema sasa litachipuka. Je, hamtajua sasa?
Anasema sasa litachipuka.
Chipuka.
Sawa? Je, hamta
Lijua sasa?
hivi neno je hamtalijua, maanake ni ile hali ya mtu ambaye anaambiwa jambo alafu ndani yake anakuwa na kigugugugugugugu.
Meze.
Tunaenda sawa? Okay. Ukisoma Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 37, kipindi Yesu anawaambia wanafunzi na tuvuke paka ng'ambo. Walipovuka ng'ambo, Biblia inasema walipokuwa katikati ya bahari, zoruba kuu ikafanyaje?
Kaingia.
Na dhoruba ilipokuja, bwana mkubwa alikuwa amefanyaje?
Amelala.
Lala kwenye shetri.
Na alipokuwa amelala, washikaji wakasema huyu jamaa, wakapiga maji, wakaona huyu jamaa anatutania. Unajua kukutana na watu wanawaambia huyu jamaa anategea kazi. Walipoenda kumwamsha, hawajamwamsha kama
Bwana
Bwana.
ila wamemwamsha kama wewe, mbona unategea kazi mwanangu?
kama mshikaji
Kama mshikaji wao.
Unajua kuishi ghetto. Ukiishi ghetto utajua ninachokwambia. Kuna saa anayepika haoshi vyombo. Iwe ni ya kiume au ya kike. Haya. Yaani anayepika, na kuna watu wengine ni mafundi hata yaani anakuambia ni heri mimi nipike lakini kuosha vyombo.
Aoshi vyombo. Unisamehe.
Na kuna watu wengine wenyewe wanapenda kuosha vyombo lakini hawapendi kufanyaje?
Pika.
Sio kama unaelewa. Angalia. Saa wako kwenye boti, si ndio? Wanaenda na aliyewaambia tuvuke ni yule jamaa. Anasema na tuvuke, alafu jamaa akalala.
Ng'ambo.
Kalala.
Sawa. Alikuwa amevaa mwili, si ndio? Na alikuwa anafanya huduma. Unajua kuna saa unatazama watumishi wanachoka. Lakini haimaanishi hata kama wamechoka maana yake hata roho imechoka. Alikuwa amevaa mwili na alikuwa ameacha mkutano. Mimi kuna siku moja nilimwombea mtu nikiwa nasinzia. Mpaka mke wangu ananiambia ananishtua. Kwenye simu namwombea mtu.
Tuko unasinzia.
Nasinzia mzee, nimechoka. Manake kule kulala, manake alikuwa amevaa mwili, ametoka kwenye huduma. Soma ile habari. Lakini saa ya jambo jipya kutokea katika nchi ya Wagerasi inamwambia acha huku nenda. Biblia inasema akauacha mkutano, akasema na tuvuke paka ng'ambo. Walipotembea kwenye bahari, Biblia inasema alipolala, zoruba ilipokuja, washikaji wakaanza kutoa maji. Walipotoa maji wamekwama, ndipo wanamrudia. Alafu anamwambia bwana mkubwa, uone kwamba tunaangamia. Alafu Biblia inasema bwana mkubwa alipoamka akakemea upepo na bahari, ikafanyeje? Alafu wanarudi wakasema, je, ni nani huyu? Ni nani huyu basi hata upepo na bahari hufanyeje? Wanamjua Yesu anayekemea mapepo. Kuna saa, kuna mahali unamjua Yesu anayeponya tumbo, lakini sio anayeponya kisukari.
hiyo ni
Kuna saa unamtambua Yesu ambaye atakuponya kichwa. Kuna saa unamtambua Yesu anayekupa kazi, lakini changamoto inapokuja kwenye kazi humjui. Kuna saa unamjua Yesu ambaye amekupa mke, amekupa mume, lakini saa mapembe yameota humjui. Biblia inasema alipoukemea wakaanza kushangana. Kumbuka walikuwa pamoja nao na wameshazunguka, wanaona mambo anayofanya. Unafikiri kwa nini walikuwa wanashindwa kumwamsha kama bwana mkubwa? Alafu anaanza kusema, je, ni nani huyu? Maanake huyu kwa lugha nyingine, huyu jamaa sio yule ambaye.
tumekuwa naye
Alafu Yesu anauliza, imani yenu iko? Tazama nitatenda, je, halitachipuka?
na mtalijua sasa.
Sio kama kuna mtu anaelewa.
Amen, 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 amen.
Saa uko kwenye boti alafu bahari imejaa. Saa unakutana na misukosuko. Ile saa ya kuzihakiwa. Unajua kuna saa pia kila mmoja anabeba msalaba wake mwenyewe. Ni kweli kuna saa unabeba msalaba. Pamoja na kwamba unabeba msalaba, lakini utakapokubali kutembea katika njia iliyonyoka, mimi nataka nikwambie hata wale ambao ulikuwa unawatarajia wao watakusaidia usipoona. Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi wake wengi. Katika wale wengi akawachukua Mitume 12. Katika wale 12 akachukua watatu, na katika wale watatu akawa na mmoja. Hadi alisema niko tayari kukatwa kichwa. Lakini ilipofika saa ambayo anasubiri jambo jipya litokee, Biblia inasema wale wote wakafanyaje? Wakadisapia. Lakini Mungu alikuwa mwaminifu. Yusuf Simon Mkirene akainuliwa. Wale watu wameshakimbia. Kwa nini unauchosha moyo wako na kuona kama vile Mungu hawezi? Kwa nini unauchosha moyo wako na kuona kwamba hakuna jambo jipya litakalotokea katika maisha yako? Kwa nini ujikatie tamaa na uone kabisa kwamba oh, mimi nimekuwa wa hivi hivi? No, hakuna mtu wa nyongeza. Mungu hana mtoto wa nyongeza. Eti kuna wazazi ambao wanasema basi wanakuambia tumuongezee mdogo wake. Tumuongezee mdogo wake. Anamwambia basi tumtafutie mdogo wake. Unamtafutia. Anakuja kwa makusudi maalum. Na kama uko hapa una makusudi maalum. Na kama una makusudi maalum ni kweli. Yaani kuna saa lazima. Kuna mtu mmoja alisema ile chapati, si ndio? Au mandazi, si ndio? Hivi maana kufikiri ule unga unachukuliwa. Mnachemshaga na maji ya moto, si ndio? Alafu mnamaliza mnaupiga piga. Mnaukanda kanda, si ndio? Mnaukatakata na kisu. Alafu mnatia kwenye mafuta na iliki sijui na nini. Alafu baadaye ikishaiva anatolewa, si ndio? Alafu mtu wa mwisho anakuja anasema, ah, ili andazi tamu. Andazi ningekuwa linaongea ningesema wewe ungejua mahali nilipotoka wewe. Unajua kuna saa unamtazama mtu unaangalia kweli, lakini ukikutana naye ukimuuliza soruba alizokutana nazo, lakini ni pale saa litachipuka. Bwana asifiwe. Tumalizie mtumishi wa Mungu pale mwisho anasemaje?
Anasema ya kwamba, anasema hivi, nitafanya njia hata jangwani.
Naenda kumaliza. Yes. Atafanya njia hata
Jangwani.
Jangwani.
anapozungumza kwa habari ya kwamba atafanya njia hata jangwani, manake ni yale mazingira kwa jinsi yake ukiyatazama hayawezekani, lakini kwa wale ambao wana imani ya Bwana, oh, inawezekana.
Yeah.
Yamkini uko hapa umechoka, umekata tamaa. Hebu iwishe roho yako sasa katika sifa.
Naam.
Unapomwambia Bwana hakika wewe ni mzuri, Yesu kweli waweza. Ndio ile kitu ambacho kiko ndani kitamke na uweze kuona jambo jipya linafanyaje, linatokea. Endapo utaanza kumsifu Bwana alafu ni kama vile unampaka mafuta kwa mgongo wa chupa, hakuna badiliko lolote litakalotokea.
Yes.
Washa moto. Hakuna badiliko. Hakuna.
Badiliko.
Tunaposema Bwana kweli unaweza, tunakusifu mfalme kweli awe mfalme. Hebu jitazame ulivyo mzuri.
Ana sura za kazi tu.
Sio za kazi tu, ni
Jitazame ulivyo. Bwana asifiwe sana. Anasema atafanya njia hata wapi?
Jangwani.
Niko hapa usiku wa leo kukwambia ya kwamba wewe mahali ulipo hujachelewa. Wewe unatarajia kupata jambo jipya hujafanyaje? Kaa kwenye line. Kaa na Bwana. Na mruhusu Mungu akutangulie. Mruhusu Mungu awe mlinzi wako. Mruhusu Mungu awe pamoja na wewe. Ni kweli kuna saa, ni kweli kuna saa ukiangalia watu ambao tumeanza nao maisha, si ndio? Hata wale ambao tumezaliwa pamoja, tumesoma pamoja, ambao tumefanya kazi pamoja, kuna saa ukiwaangalia ni kweli kama vile wameshatuacha, si ndio? Lakini acha waende. Kwa sababu gani? Walichonacho wao sio ulichonacho
Kabisa.
Wewe.
Kwa hiyo hivi utaniambia BMW, si ndio?
baba mama mtoto.
Baba, baba, mama, watoto.
Mama watoto.
Okay. Unajua, sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Yes, Lord.
Unajua kila kitu huwa kinawahi kulingana na matumizi yake.
Amen.
Si ndio? Kila kitu huwa kinawahi matumizi, si ndio? Aliyetengeneza wembe, matengenezo ya wembe sio sawa na kisu.
Ndio.
Eh? Eh?
Kabisa.
Sasa kama wewe utajiona wewe ni wembe, kumbe wewe ni kisu. Unataka uende spidi ya wembe, utatoka hujaiva.
Moto wa gesi.
Si ndio? Kwa hiyo saa ya kutenda jambo jipya ambalo Mungu anasema tazama nitatenda jambo nalo litafanyaje? Litachipuka. Ili Kuchipuka, hebu kubali sasa kuwatamia kile kitu ambacho uliambiwa. Na kuna watu hapa, yani mpaka neno la ushuhuda unalo, lakini unaona kabisa bado halijatokea. No, si Mungu, bali ni wewe mwenyewe umeshindwa kuunganisha na imani. Maana Biblia inasema wale watu walishindwa kufika kwa sababu lile neno halikuchanganyika na imani yao. Maana yake sawa, Bwana anaachilia neno, lakini ili kuweza kuunganisha neno na ile imani inakuwa sufuri.
Amina.